Tufanye kazi vizuri. Tukiwekeza vizuri, nakwambia ni kila mtu ataipatikia manispaa. Tukiwa tuna pesa kama manispaa za bara, kila mtu atakupatikia manispaa. Mkurugenzi, nafasi unayo, mimi nakwambia ukweli. Ardhi unayo ya kutosha, maeneo yako bado potential kwa utalii na kila kitu. Kaa na timu yako, amka ili ufanye mambo, uishangaze Zanzibar. Sababu atakuja kushangaa kwamba una watu kidogo lakini unakusanya pesa nyingi na mambo yanakwenda vizuri. Na bahati nzuri sasa tumepata bahati, manake tumepata rais ambaye ana macho ya miaka 30 mbele. Manake kila anachokifikiria wewe unakifikiria kama hichi labda kingekuja Zanzibar miaka 30 ndio kiko sasa. Na spidi yake unaweza ukaona hizi pesa nitoa wapi mzee? Nafikiri na chuma ulete. Leo hichi, kesho hichi, kesho hichi, kesho hichi. Sasa na sisi kama manispaa tumsupport basi kwenye njia hiyo ambayo nimekwambia. Mimi niwashukuru mkurugenzi, mlango uko wazi muda wowote, time yoyote ukihitaji. Leo bahati nzuri mwenyekiti ndugu yangu hapa tunakuwa tunakutana mara kwa mara. Kwa hiyo hili huu mlango uko wazi. Jambo lolote tutasaidiana, liwe la hali, liwe la hali na mali, Waswahili wanasema. Na maana yake tulikuwa ndugu, lakini sasa tumeongeza undugu zaidi. Na bahati nzuri niseme kwamba sisi tumepata bahati, nadhani ndo tulipata manispaa moja ya Pemba kuja hapa, lakini nyie mmetia fora.
Chake.
Manake mimi kwa mapendekezo yangu niseme hii ndio inafaa kwa rafiki zetu wa Dar. Sisi hatuwezi kuwa na watu wawili eti. Kama Dar es Salaam tuna Temeke, Pemba tuna hawa, Micheweni, basi imeisha.
Sana sana Mheshimiwa Meya na timu yako yote na watendaji, waheshimiwa madiwani kwa kutupokea, lakini pia kutupa mashirikiano makubwa kuanzia pale mwanzo mpaka hatima hii ambapo kwa tumefikia. Mkurugenzi ametoa ufafanuzi kwa yale mengi ambayo kwa tumeweza kushare ndani ya siku hii nzima ya leo. Kwa hiyo sitaki kuzungumza tena, lakini mimi niseme tumefurahi katika vipengele vingi. Pia asanteni sana, hatuna cha kuwalipa. Cha kuwalipa sisi hatuna zaidi ya kusema asanteni sana sana sana. Lakini na mimi niendelee kusema kwamba na sisi mtusamehe sana pale ambapo kwa namna moja au nyingine tumewakwaza. Seme asanteni na tuwatakie mafanikio mema, kazi njema, tuendelee kuchapa kazi kama baraza la manispaa na sisi halmashauri kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo yake. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ana malengo mazuri kwa wananchi wake wa Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wake wa karibu au wasaidizi wake tunapaswa kumuunga mkono, lakini kuhakikisha kwamba hatumfelishi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi niseme asanteni sana.
Hiyo niseme kwetu sisi madiwani wameninong'oneza na nilivyoona masuala yao wameshajishika sana na wamejifunza sana. Naomba pia mtuie radhi kwamba masuala yao waliouliza yalikuwa ni masuala zaidi ya kutaka kujifunza na kutaka kujenga ufahamu. Hawakuwa na lengo la kupumbaza wala hawakuwa na lengo la kutafuta umbea. Kutafuta umbea na ni lengo ni kujifunza ili haya ambayo nyinyi mnayo na sisi tukayapeleke. Kimsingi tumejifunza, na kuna mambo ambayo tumejifunza baada ya kuuliza na kujibiwa, lakini kuna mambo ambayo tumejifunza hata hatujauliza maswala. Tulikuwa na maswala yetu na tunataka kujibu. Kulikuwa kuna mada ya utawala kule kwenye ratiba, lakini pia tumejifunza hayo mambo ya utawala, pamoja na kwamba ile mada haikuzungumzwa hapa, lakini ndani yake tumejifunza jinsi mnavyoendesha shughuli zenu hapa, tumejifunza masuala ya utawala bora, tumejifunza nidhamu iliyopo, pia haya tutayachukua tutakwenda kuyafanyia kazi. Lakini katika eneo jingine tulilojifunza, tulikuwa tunauliza sana hapa, watu walijikita katika mambo matatu zaidi, masuala ya leseni, masuala ya mazingira na masuala ya vibali vya ujenzi. Wana sababu ya kuuliza sana hivyo. Moja ndilo kwamba tufanye, lakini pia ni katika maeneo ambayo yana changamoto kwenye vibali vya ujenzi, pamoja na majibu mazuri tuliopewa, lakini hata wao zipo changamoto nyingine haikutajwa hapa.
Lakini hata DCU nayo wamekuwa wakitusumbua, mara madiwani wengine wanaambia haya ni swala, haya mambo yako DCU, mambo yako DCU. Kwa hiyo lakini tumejifunza vitu pamoja na utaratibu wa DCU, lakini pia na utaratibu wetu sisi kama taasisi mmetengeneza mazingira mazuri ya kufanya lile jambo, huduma kwa wananchi zipatikane, lakini vile vile na mapato nayo yapatikane. Yale mengine Wanaswahili wasema kama ukiona ndugu wateta, wewe chukua jembe ukalime, wakipatana basi wewe nenda ukavune. Kwa hiyo kama kuna mgogoro huko wa DCU na taasisi nyingine, lakini wao wametengeneza mazingira mazuri, shughuli zinaenda. Lakini kuna suala la usafi. Pia nalo hili tumejifunza. Pamoja na kwamba mmeona, mmetuambia mkurugenzi bado anasema hatujafanikiwa, hatujafanikiwa. Lakini kama nyinyi basi nyinyi mnatembea, sisi tunaenda pale. Haya ambayo mmetuambia hapa, basi tutakwenda kuyafanyia kazi. Zetu wale washauri wetu na nani hii walituonyesha ni jinsi gani vile collection points pamoja na ile transfer point zile nyinyi ambazo mnazo. Sisi hatuna kule Micheweni. Lakini tumeona ni jinsi gani vitajengwa na utaratibu gani vitakuwa, na tumetoa kuhusu magari pia tuliambiwa kwamba tunategemea magari. Mheshimiwa Waziri alikuja mwenyewe kuwepo na yeye akasema hata kama nkeri ziletwe, tunategemea ni tuliahidiwa kama ni muda mfupi magari kuja, na yakija hayo ajayo mnaweza mkanufaika nyie, maana waleta madude gani madude gani yale mafuso na makompakta hayo bado ambayo na Micheweni atapata.
Sio mjini peke yake,
Kwa hiyo Micheweni huenda akadile zaidi.
Mjini atapata. Tumeonana, tunashukuru tumeonana, lakini kuonana yetu ilikuwa ni nia ya kujenga. Alhamdulillah tumefikia pale ambapo tumepakusudia. Mimi namtoa hofu tu mkurugenzi wetu Made, asiseme yeye hana kitu. Hakuna ambaye hawezi kujifunza kwa mwenziwe, sawa eh? Bado vipo vitu tunaweza na tutakuwa na uhuru wa kuja na watendaji wangu tukajifunza Micheweni na tukatoka na kitu kizuri. Kwa hiyo na sisi, mimi naomba samahani, nimekuwa na in and out ya kuingia na kutoka majukumu, lakini of course tumezungumza mengi, mmejifunza, lakini na sisi tutakuja kwenu kujifunza. Mashirikiano haya jamani, mimi namshukuru mkurugenzi, na pengine alikuwa ananiambia kwa kusita sita, maskini nataka kuja huko, lakini anahisi kama atanipa mzigo na nini, lakini alhamdulillah ni wajibu wetu, wala hamjatupa mzigo. Hili liwe liendelevu, kwa sababu unachokifanya wewe umekiona hichi na sisi tunavyo vya kujifunza. Micheweni kuna Makangale kule, kuna msitu mzuri kule. Saidi Manga ananitizama. Kuna nini ile Vumawimbi, kuna Mantari Fosi kule, ona huko eh.
Mawimbi sasa ndio huko
Kwa hiyo kuna vitu very potential Micheweni na tunatakiwa tuje tujifunze. Kwa hiyo na sisi nitatupokea kwa uwezo wake Allah, tumefungua, mmejifunza na sisi tutakuja kujifunza.
Milango.
Pengine vilivyopo Mantari tutakuja kuviapply na sisi tutaweza kufanya. Vilivyopo wapi kule Makangale kwenye ule msitu kama wa wapi wa Jozani, tena ule msitu very potential, pengine na sisi huku tunaweza tukaja tukajiuliza, sitaki mea wangu tu sijui kama atapita kwenye ule msitu wa Makangale, umenielewa eh?
Jozani
Kwa hiyo lakini bado viko vitu vizuri sana vya kuweza kuja. Na Vumawimbi ndio iko kule eh?
huko huko.
Kule kule Makangale kituo chako cha mwisho, kituo chako cha mwisho cha
Uliona mambo hayo? Kama nitakujua au?
Sasa hivi kunajengwa hoteli pale
Eh, na ule mnara wa Wesha, si ndio kule Mkikana ule Mombasa au siko
Mnarani, Mnara Kigoma.
Kigomasha.
Kigomasha, sorry. Mnaona Mombasa ile. Kwa hiyo usiseme huna kitu, vitu viko vizuri. Micheweni jamani, ni sehemu ya kwenda haswa tukajifunza.
Ya mambo ya kale.
Kwa sababu kumejitenga, lakini kuna vitu vizuri vizuri na bado resources zipo, tusivunjike moyo tukasema tunakusanya kitu. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwamba tumekuja, tumekuwa pamoja, tumeshare mambo mengi, lakini na sisi bado kuna vitu vya kujifunza na kwa uwezo wake Allah tutakuja inshallah. Niwaombe tu radhi kwa pale ambapo tumewakwaza na hakuna kamilifu, lakini tuhesabu hizi ni halmashauri. Kwanza tuko wizara moja, manake uzuri wa hili jambo hamkuja from nowhere, tumo within.
Siri zetu ziko
Kwa hiyo bado ni roli yetu kusaidiana na kutembeleana, ni wajibu. Tunakuwa tunajisahau, tunaenda mainland wapi, Vipo bwana bosi wangu za kujifunza Micheweni, na we will come, tutakuja inshallah.
Inshallah.
Na watendaji watakuja kujifunza. Mlango uko wazi jamani, sote tunatekeleza ilani ya chama, sote
Andikie safari wiki ijayo aje.
tunaisimamia serikali, sawa eh? Kwa hiyo mimi nawashukuru mmekuja na vile ambavyo mmejifunza na sisi tumejifunza kutoka kwenu.